Alichosema Pastor Dickson Kabigumila kanisani kwake kuhusu Sabaya na Makonda, Jumanne tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2022 saa 7 mchana.
Sasa aina ya tatu ya watu ambao wanahitaji unyenyekevu ni watu wa chini yako. Hapa ndo kuna mtihani hapa. Watu wa chini yako kwa lugha nyepesi ni watu ambao unawazidi matokeo, unawazidi umri. Hawa watu wa chini yako ni watu wa ajabu sana. Kuna mtu unaweza kumwona leo yuko hivi, ila kesho hatakuwa hivi. Mimi napenda ukweli, kwa hiyo nitasema ukweli. Yesu alimwambia mwanamke Msamaria, kama ungelijua ni nani anayeongea na wewe. Hakusema ni nini ninachoongea, alikuwa anaongelea mtu huyu anayeongea naye ni unayeongea naye ni nani? Asilimia kubwa hapa watu mliokaa nao hujui ni nani. Right, ungelijua ni nani, nakwambia ungekuwa unamheshimu. Na ile heshima kwa sababu mtu ana kitu ni unafiki. Mimi nampenda Sabaya, nampenda na wale wengine wote wanaonekana ni wakorofi, walikuwa wampi heshima mama, wale nawapenda kwa sababu kwa Magufuli walikuwa wanamaanisha, na ndio mtu aliyekuwa anajisikia kumheshimu. Kwa hiyo mama alikuwa wamheshimu, ni haki yao, kwa sababu hakuna haja ya kufeki heshima. Achana hao ambao wanabadilika na biti. Watu ambao kwa Magufuli, hey baba, leo hapana twende na huku. Kiongozi ni mtu unayesimamia cha kwako. Hata kama Sabaya yuko kule gerezani na matatizo yake, kama ni ya kweli au ya kusingiziwa atajijua, lakini najua kwamba alikuwa anaongea na boss moja kwa moja, na that's a man. Na kama Mungu akimsaidia akatoka, akawa atakuwa kiongozi mkubwa tu. Yeah. Kwa hiyo hayo ni ya kwao, ni ya wao, ni wao ya wanasiasa. Ila yeye kama yeye nampenda. Na siwezi kusema unampenda jambazi, unampenda hata Makonda nampenda. Mimi nampenda. Na siwezi kujifanya simpendi, nampenda. Na baada ya upepo kupita, Makonda anaweza akaja kuwa mahali fulani. Baada ya upepo, huu upepo unapita, huu ni upepo. Biblia inasema kisulisuli kikipita waovu hawataonekana. Unajua ni biti tu linachezwa usiku, ingawa usiku, Zaburi ya 30 mstari wa 5, ingawa kilio ukaa usiku, lakini asubuhi furaha huja. Haka nika usiku na sasa hivi tunaelekea saa 9, bado kama saa mawili kupambazuke. Na mimi siongei mara nyingi kitu ambacho sina ninajua kama ambavyo naweza nikafundisha somo kanielewa, na haya ni kweli, ni huyu anayenipa masomo ndiye ambaye ananipa na haya. Usiku unakaribia kuisha. Wajitahidi kumalizia usiku wao vizuri. Usiku umeendelea na mchana umefanyaje? Umekaribia. Sitaongeza zaidi. Na kama Mungu akimsaidia akatoka, akawa atakuwa kiongozi mkubwa.